Karibu katika makala haya kuhusu urejelezaji. Kwanza tuanze kuangalia maana ya urejelezaji, au tunaweza kusema urejelezaji ni nini? Urejelezaji ni mbinu ya kutibu taka kwa shabaha ya kuokoa malighafi zilizomo ndani ya taka na kuzirejesha katika matumizi yenye faida. Au tunaweza kusema urejelezaji ni tendo la uchakataji taka na kuziondoa katika hali ya uchakavu, ubovu au uharibifu na kuzirudisha katika hali ya ubora ili ziweze kutumika tena. Taka ambazo zimerejelezwa hufanywa kuwa malighafi za kuzalisha bidhaa nyingine ili kuzuia uzalishaji wa hewa ya ukaa ambayo ingesababishwa na utupaji wa taka hizo. Waandaaji wa makala haya walitembelea kiwanda cha urejelezaji taka za plastiki kinachomilikiwa na kampuni ya Green Venture. Kiwanda hicho kipo eneo la Njiro 88 jijini Arusha. Waandaaji wa makala haya walipofika kiwandani hapo walikaribishwa vizuri. Green Venture ina historia ya kuvutia na yenye kugusa maisha halisi. Muasisi wa kampuni hii anaeleza baada ya kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Edgar Edmund, ni kijana wa miaka 20, mzaliwa wa Arusha, Tanzania, na nilipata elimu yangu ya msingi kutoka shule ya Mtakatifu Yuda iliyoko hapa hapa Arusha, na baadaye kwenda Afrika Kusini kwenye elimu yangu ya sekondari. Na kwa sasa ninachokifanya ninatengeneza bidhaa za ujenzi kwa kutumia taka mbalimbali za plastiki.
Mashine ya kwanza katika kiwanda hiki ilitengenezwa na kijana Edgar kwa mchoro ambao aliuchora mwenyewe. Hapa anafafanua zaidi.
Hii ndo mashine yetu ya kwanza nilitengeneza kwa mwaka 2015 na iligharimu shilingi 40,000 pekee kutengeneza hii mashine ya kwanza ambayo ilikuwa ni mashine ya mfano. Na nilipoanza kutengeneza nilitumia chuma mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye sehemu za kama garage na sehemu walizokuwa wanafanya ujenzi. Sasa zile chuma ambazo walikuwa hawazitumii, mimi nikachukua nikaunganisha nikatengeneza huu mtambo wa kuyeyushia plastiki. Na kwa mwanzoni tulikuwa tunaweka plastiki hapa juu na kuzichoma, ambayo ilikuwa inasababisha matatizo mengi kama moshi na vitu kama hiyo, ila tulikuwa tunaweza kutoa tofali kama hili. Na ni kwa kupitia changamoto nilizoziona kwenye hii mashine, tatizo la moshi, tatizo la kushindwa ku control joto na vitu kama hivyo, ndio vilivyonisukuma niweze kufikiria zaidi na kufikiria jinsi gani naweza kutatua matatizo. Na kutoka hapo ndo nilipoweza sasa kubuni na kutengeneza mchoro wa mashine ya kielektroniki ambayo ilikuwa inaweza kucontrol joto na pia haitoi moshi. Kwa hiyo hapa ndo tulipoanzia, ila ni kwa kupitia hii ndo nikapata mawazo ya jinsi ya kukua kutoka. Green Venture ni kampuni ambayo inatengeneza vifaa vya ujenzi kwa kurejelea taka za plastiki, na hii husaidia watu wenye kipato cha chini ambao pengine wasingeweza kutimiza gharama za ujenzi. Green Venture nilipata wazo wa kuanzisha Green Venture mwaka 2015, na hii ni baada ya kuona mafuriko yaliyotokea Dar es Salaam, na nyumba zaidi ya 700 zilikuwa zimetengenezwa kwa udongo zilizombwa na maji, na wakati huo huo mafuriko yalikuwa yameleta plastiki nyingi ambazo zilikuwa zinaelea kwenye maji. Sasa nikafikiria kutatua matatizo mawili, moja la ujenzi na nyingine la taka la plastiki. Ningeweza kutumia plastiki ili kutengeneza vifaa vya ujenzi ambavyo ni imara zaidi kuliko simenti, na pia ni vya bei ya chini na kusaidia pia kupunguza taka za plastiki kutoka mtaani. Nakumbuka nilipokuwa St. Jude Sekondari kulikuwa kuna maonyesho ya sayansi ambayo yalikuwa yanafanyika kila mwezi wa tatu kila mwaka, na wanafunzi huwa walikuwa wanakuja na bunifu mbalimbali na kuonyesha shule nzima kwamba ni kitu gani wanajaribu kutatua. Sasa na mimi Sahihi wa mimi kujaribu kitu ninachokifanya na kuonyesha watu kwamba ni jambo ambalo nikipewa support ninaweza ikawa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo yale maonyesho ya sayansi pia ilikuwa ni moja ya msukumo ambao ulinifanya niweze kufanya kitu nilichokifanya mapema zaidi. Nakumbuka baada ya kuwa na wazo, nikiwa shuleni nilifanya michoro ya mashine ambayo nataka kutengeneza. Na baadaye nikaenda kwenye kituo cha ubunifu cha Twende Innovation ambacho kipo hapa hapa Nane Nane. Nilipofika pale nikawaelezea wazo langu, na baada ya kuelezea wazo wakanipa vifaa vya kuanzia na kutengeneza mashine yangu ya kwanza niliyotengeneza. Baada ya kutengeneza ile mashine ya kwanza niliona changamoto mbalimbali zilizotokea, ikiwemo changamoto ya moshi ambao ulikuwa unatoka kwenye ile mashine na pia uzalishaji ulikuwa mdogo. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikafikiria jinsi ya kutengeneza mashine iliyopo kubwa na ya kielektroniki. Kwa hiyo nilichofanya ni shiriki kwenye mashindano mbalimbali ya ubunifu, na baada ya kupata zile pesa baada ya kuwa mshindi nikazitumia kwenye kutengeneza hizi mashine kubwa tunazotumia. Tuzo ya kwanza nilishinda ilikuwa 2018, ilikuwa inaitwa Anzisha Prize, iliyoshirikisha nchi mbalimbali za Afrika na ilikuwa zinahusisha biashara zinazoendeshwa na vijana chini ya miaka 22 barani Afrika, na tulifanikiwa kushinda. Na pia tuzo nyingine ni Children Climate Prize iliyofanyika Sweden, na hii ilihusisha vijana kutoka nchi mbalimbali dunia nzima, na pia tuliweza kushinda tuzo hiyo, na ilitusaidia pia kukutana na wawekezaji mbalimbali na watu ambao wanajali mazingira na kutaka kusupport tunachokifanya.
Bidhaa mbalimbali huzalishwa katika kiwanda hiki kutokana na taka ambazo zimerejelezwa kwa kuzingatia mchakato maalum. Juma Shabani ni meneja wa uzalishaji na hapa anaeleza kuhusu mchakato wa uzalishaji.
Habari, jina langu ni Juma Shaban, Operation Manager Green Venture. Hapa Green Venture tunafanya urejelezaji wa plastiki kutengeneza vifaa vya ujenzi vya bei nafuu. Leo nitakwenda kuelezea prosesi nzima tunaopitia kwenye utengenezaji wa bidhaa yetu ambazo ni mbao za plastiki. Tunaanza na ukusanyaji wa taka ambao kuna wafanyakazi karibia 100 ambao wanakusanya taka kutoka mitaani, kwenye madampo, ambao wanawasiliana na sisi, tunaenda kusanya hizo plastiki tunazileta hapa Green Venture. Hii mashine inaitwa shredder. Kazi yake ni kusaga plastiki ziwe kwenye pisi ndogo ndogo ambazo unaweza kuyeyusha. Kwa mfano plastiki, ukichukua plastiki kama hizi, kuyeyusha inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo inabidi zisagwe ziwe kwenye fomu ambazo ni pisi ndogo ndogo ili iweze kuziyeyusha. Baada ya kusaga plastiki kwenye shredder pale, tunazileta kwenye hii mashine. Hii mashine inaitwa extrusion machine. Hii mashine tunatumia kuyeyushia plastiki na kutengeneza mbao zetu. Hii mashine inaohita hapa ambazo controller zake ndo hizi hapa. Kwa hiyo unatakiwa ujue aina ya plastiki na joto kiasi gani inahitajika ili kuyeyusha hiyo aina ya plastiki. Kwa hiyo ukisha set temperature hapa, una feed plastiki yako kwenye huu mdomo hapa, then itakuwa inasukumwa na shaft hapa ndani mpaka inakuja inatokea hapa kwenye huu mdomo. Baada ikiwa inatoka hapo, unafunga mold ya kitu ambacho sasa unataka kutoa. Kwa mfano kama unataka kutoa labda mbao ya 2x2, then unafunga mold yako hapo hivi ya kutoa hiyo mbao. Ukishatoa mbao hapa inakuwa ni ya moto sana. Inakuwa ni ya moto sana, kwa hiyo inabidi uipooze ambao unaleta kwenye cooling system hapa. Ukishayeyusha, ukishapooza plastiki yako, then unatoa nje, unakata, unagonga, unatoa mbao.
Shughuli za Green Venture zimekuwa na faida mbalimbali kwa wenyewe kupata ajira, jamii inayowazunguka na mazingira kwa ujumla. Edgar Edmund anaeleza zaidi kuhusu faida hizo.
Faida za huu mradi ni mojawapo kutoa ajira kwa vijana mbalimbali, na tuna vijana watano ambao wanafanya kazi hapa muda wote, Na kuna watu zaidi ya 100 ambao ni waokota plastiki ambao huwa wanatuuzia plastiki kutokana na kilo, na hao ni ambao wanafanya kazi ya kukusanya plastiki na kuzileta hapa, tunazipima kisha na kuzinunua. Kwa hiyo na wao wanapata hela pia ya kujikimu kimaisha. Na faida nyingine ni huwa pia tunatoa elimu kwa watu mbalimbali. Sasa wanafunzi huwa wanakuja, tunawaelezea vitu tunavyofanya na ni jinsi gani wanaweza wakawa mchango kwenye mazingira. Faida za kimazingira zinazopatikana, mojawapo ni kupunguza taka za plastiki ambazo zipo mitaani. Tanzania inatengeneza plastiki zaidi ya tani 350,000 kila mwaka, na ni chini ya 5% ya hizi plastiki huwa zinarejeshwa. Kwa hiyo plastiki nyingi huwa zinaishia kwenye mito, kwenye bahari na pia kwenye madampo, ambayo pia inaathiri wanyama na binadamu pia. Kwa hiyo kutokana na huu mradi tumeweza kupunguza idadi ya plastiki inaingia baharini na pia ambayo inabaki kwenye mazingira.
Juhudi za vijana wa Green Venture kubadili changamoto kuwa fursa na kuokoa mazingira zinakutana na changamoto kadhaa, na baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na mtaji duni unaosababisha uzalishaji mdogo kuliko mahitaji ya soko, mwamko mdogo wa jamii inayowazunguka kuzielewa shughuli zao na kupata wafanyakazi wenye ujuzi. Baada ya kusikia na kuona yote, je, kijana Edgar ana ushauri gani kwa vijana wengine? Msikilize.
Ushauri wangu ni kwamba tuanze kupiga hatua ndogo ndogo, kwamba ukianza kidogo unakuwa una uwezo wa kukua baada ya muda, ila watu wengi huwa wanaogopa kuthubutu kwa sababu wanahisi hawana vifaa vinavyotakiwa au mtaji unaotakiwa. Ila ushauri wangu kwamba ni kitu cha kwanza unachohitaji ni uwe na wazo na pia uwe na ule uthubutu na nia ya kutimiza lile wazo. Hiyo ndio kitu unachokihitaji.
Asante sana kwa kufuatilia makala haya kuhusu urejelezaji. Jiandae kwa mjadala. Kwa heri.